Kufuatia ajali ya moto ya mkoani Morogoro iliyotokea mwishoni mwa wiki iliyopita, iliyoumiza mioyo ya Watanzania na nchi jirani. Ajali ambayo imeua zaidi ya watu 70, wengi wao wakiwa ni vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Mazingira ya tukio yamesababisha sintofahamu kutokana na mazingira yake na hivyo kusababisha kila ambaye amemkosa nduguye kupatwa na wasiwasi, huku baadhi yao wakienda mbali zaidi kwa kutangaza matanga wakidhani wamepoteza wapendwa wao kwenye mlipuko huo wa lori la mafuta. Akiwa mwenye matumaini ya kumpata kijana wake, Mzee Humphrey alifanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha anamuona kijana wake. Jitihada ambazo zilimfikisha hadi kwenye hospitali ya rufaa mkoani Morogoro ambapo miili ilikuwa imehifadhiwa kwa ajili ya kufanyiwa vinasaba vya utambuzi. Baada ya jitihada za siku 3 pasipo mafanikio ya kumpata kijana wake aitwaye James Mongi, Mzee Humphrey Mongi alichukua hatua ya kuweka matanga ya kifo akidhani kijana wake mpendwa amefariki katika ajali hiyo ya mlipuko wa lori la mafuta, na hivyo kutoa taarifa kwa ndugu zake walio sehemu mbalimbali ili kuhudhuria msiba wa kijana wao. Wahenga hunena subira ya vuta heri, lakini kwa mzee Humphrey Mongi haikuwa rahisi kuendelea kusubiri kupata taarifa tofauti juu ya mahali alipo kijana, na hivyo kuchukua uamuzi aliouchukua. Wakati familia ya mzee Humphrey ikiwa kwenye siku 3 za matanga, huku ndugu waliopo nje ya Morogoro wakiwa njiani kuelekea mkoani humo kushiriki msiba wa kijana wao James Mongi, wakiwa nyumbani hapo siku ya Jumatatu wakapata taarifa kuwa kijana wao mpendwa hajafa. Na sababu ya kutoonekana nyumbani kwao kwa siku hizo ni kufuatia kukamatwa na kuwekwa mahabusu katika gereza la manispaa Morogoro.
Na mlivyoenda magereza,
Tulimkuta.
gereza la manispaa.
Haya manispaa.
Mtazamaji, hali ilivyokuwa ni kwamba James alikamatwa siku ya ajali kwa kosa la kukutwa na bangi na hivyo kuwekwa kwenye mikono ya sheria, na si kwamba alifariki kwenye ajali ya mlipuko wa lori kama familia ilivyofikiria. Baada ya kufahamu kuwa kijana wake yu hai, mzee Humphrey Mongi ilibidi kuwajulisha ndugu wote kuwa kijana amepatikana.
Imebidi niwaambie bwana,
Msi.
msije tena kwa sababu yule mtu amepatikana ni mzima wa afya.
Lakini kwa kuwa baadhi yao walikuwa wameshafika nyumbani, ikabidi wageuze matanga kuwa sherehe kwa kujipongeza na vinywaji huku wakigonga cheers. Mambo kweli kweli, matanga hatimaye yakageuka kuwa sherehe. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea story hii, mimi naitwa Salma Hamim, Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.